Masudi Pama, kata ya Mwatenga. Tunalalamika sisi, tunaomba msaada kwanza. Tukiugua anaweza kakubeba mtu mwenye punda, unafika gaju gaju, hata sanati ufiki, unaishia njiani. Mtu kama anajifungua unampeleka nimpeleke sanati, akiugua anajifungulia njiani, kule unakwenda kulipa. Anasema kwa nini wewe umemchelewesha? Nimbebe na nini? Hakuna cha kumbebea. Mimi mwenyewe niliwahi mwaka jana kuugua, nikaugua, nikafia panya msisi pale, nikakata msisi huru na ujua mapara. Sikufika huku maji yamejaa topu. Wamileta kitandani wakaja kunibeba maiti yangu wanayerudisha nyumbani. Najua na pawatila hilo. Kapigwa hewa na amka. Jamani, mtusaidie. Huyo mzee nani Samia mnasema huyo. Atujue sisi wanawake wenzie, na yeye ni msasi. Watoto wa shule, wanafunzi wadogo tu. Lakini wewe mwenyewe msasi wakati ameenda shuleni unakaa una mawili, sijui atarudi, sijui ataenda na maji, mpaka uje umuone. Ukimsimamisha unaenda kufunga. Nasema kwa nini mtoto unamsimamisha shuleni? Tunaomba sana msaada wa baba. Wazeni, tuo chini ya ulinzi wenu miaka milele na milele. Hatuna barabara, sehemu yote kuna barabara. Pamibaki hapa hapa Kilambo. Pana nini? Baba, tunaomba msaada, tusamehe kabisa. Tena tusamehe mara mia. Utuone na sisi kama ni watu.
Jina naitwa Amina Daudi Maranje. Ndugu Mama Samia, tunaomba tusikilize kina mama, tunatoa malalamiko yetu. Hatuna barabara kijijini kwetu, tunahangaika. Pili, TANAPA inatusumbua. Tutaenda wapi Mama Samia? Akina mama tunalia. Sasa hivi hatuna mashamba. Tumetoa lalamiko la shamba, hamtaki kutusikiliza. La eneo la kusema mtugawie. Mama Samia, tunaomba tusaidie. Barabara hatuna. Wakina mama wakiwa wajawazito wanahangaika kwa kipindi cha masika. Utakuta wanazalia njiani. Wakifika zahanati wanapewa tena gharama ya kulipia. Kwa nini umezalia njiani? Tunaomba tusikilize Mama Samia. Watoto zetu wanahangaika, wengine wanakatisha masomo kwenda shuleni kwa ajili ya barabara, maji yamejaa, wanashindwa kupita watoto. Haya, pili, usafiri tunahangaika, huduma nyingi tunahangaika, huduma pili za nyumbani za kutusaidia tunahangaika, watu wanashindwa kupita, hata bodaboda wanashindwa, hata mtu anaumwa yuko mahututi anashindwa kupita. Mama Samia, tunaomba tusikilize kilio cha akina mama huku kwetu Kilambo. Tusikilize kwa makini Mama Samia. Kata Mwatenga, wilaya ya Mbarali, janga limetukuta. Mama Samia, tunaomba tafadhali tusikilize mama wenzio. Hatuna chance hapa tulipo.
Naitwa Ruben Mfune, ni mkuu wa wilaya ya Mbarali. Nimepokea malalamiko ya wananchi kutoka kwa kata ya Mwatenga wakilalamikia kwamba barabara yao haijawahi kutengenezwa toka uhuru. Lakini niwajulishe tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan tayari imetenga fedha shilingi milioni 210 katika bajeti ya mwaka huu 2021 kwa ajili ya kutengeneza barabara hiyo. Na kazi zitakazofanyika na barabara hiyo inaitwa Igalako Mwatenga Kilambo. Na kazi zitakazofanyika katika hizo fedha milioni 210 ni kulima barabara kilomita 18.6, kuinua tuta kilomita 1, kuweka kifusi kilomita 9.3, kujenga makavati mistari 6. Mwaka huu sasa itatengenezwa yote mpaka kufika Kilambo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao walikuwa wanafikiria kujichangisha kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo, tayari serikali inajua tatizo hilo na imeshatenga fedha milioni 210 kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.